Simba alikuja kupambana na Simba alifuata ubingwa. Kile kilichoonyeshwa uwanjani ndio quality ya wachezaji. Kwenye dabi hakuna timu inayokuja kinyonge, hakuna timu ambayo inakuja kinyonge kwenye dabi. Kila timu inakuja kutafuta heshima, dabi na heshima, na ukizingatia kombe liko uwanjani, alafu pili unacheza na Yanga kwamba ukimpiga unaandika rekodi. Haiwezi kuwa hivyo. Simba alikuja kupambana na walichoonyesha wachezaji ndio kiwango chao. Jean Charles Ahoua ndo yule, Elie Mpanzu ndo yule akikabwa, Ateba Mbida ndo yule, Mukwala ndo yule. Yaani mimi simuoni mchezaji ambaye kusema si leo kacheza ndo viwango vyao.
Unafikiri mwakani Simba wafanye marekebisho,
Wavunje kikosi kile, waache wachezaji watatu tu.
Wabakie nani na nani?
KIBU Denis abaki, Mpanzu na golikipa, wengine wote thank you. Hawana msaada timu inapozidiwa. Wewe angalia nani huyu nani, Che Malone Mzize alichokuwa anamfanya. Angalia Che Malone Pacome alichokuwa anamfanya. Mbona wenyewe kina Mpanzu wameshindwa kuwafanya vile mabeki wa Yanga? Tafsiri yake timu ni dhaifu ya Simba. Kwa hiyo mimi nachokiomba msimu ujao waingie sokoni. Tuka bilioni 7 isiyo kwenye makaratasi anaotoa Mo. Mo atoe bilioni 7 kweli. Watu wakae chini wasajili wachezaji wenye akili, timu ifanye vizuri ile.
Nashukuru sana.
Asante.